Mwaka uliopita mwezi wa 11 nilikuja kufungua mradi wa irrigation scheme hapa unaitwa Kandeki. Wakulima zaidi ya 225 tukua pamoja na Dr. James Mwangi na balozi wa Ujerumani Ambassador Sebastian Goth, na wananchi wa Kirinyaga wakafaidika, na sisi wote tuko katika hiyo safari. Lakini leo nikifika hapa, nimeangalia mimea yetu, nimeangalia mahindi yetu kutoka kule barabarani mpaka kuja hapa, imeanza kukauka kwa sababu mvua haikutosha. Na mniruhusu leo watu wa Kirinyaga na nchi mzima, wakati umefika tuache kutegemea maji ama mvua katika ukulima wetu. Na mfano unaonekana hapa nyumbani hapa Kirinyaga, kwa sababu our biggest irrigation scheme ya mchele, Mwea Irrigation Scheme, iko tu hapa chini. Lakini tukiangalia mahali hakuna maji, mimea imedhoofika, haina afya na mazao yetu hayatakuwa mazuri kwa sababu mvua haikutosha. Na ndio maana serikali ya Dr. Samoei William Ruto ikaangalia ikaona ni vyema tutumie akili zetu, tuache kutegemea mvua kulima, na sasa tuko katika hali ya kutengeneza ile ambayo tunaita National Infrastructure Fund, tuweze kulima, tutengeneze dams, tulime kupitia kunyunyuzia maji. Na huo safari ishaanza. Sisi kama wizara tumeipa kipaumbele hiyo National Infrastructure Fund, tupate pesa ya kutosha, tujenge damu zingine kama ile ambayo tulijenga hapa kwetu Mwea. Wakulima wetu na mazao yetu yasitegemee mvua ambayo imekuwa nadra, bali tutegemee kunyunyuzia maji, tuweze kulisha taifa na sisi wote tukuwe na afya njema. Hapa nyumbani hapa Kirinyaga tuna miradi kadha wa kadha ya maji, ya irrigation. Tuko na flagship projects hapa nyumbani, mojawapo ikiwa ni Gichugu Water Supply. Tuko na miradi kama Kiamuguongo Ndia Water Supply Project ambayo inaendelea. Tuko na miradi kama Ngaria Majukini Water Supply Project, na haya yote hayawezekani bila support ya sisi wote. Lakini nimesikia nikiwa hapa viongozi walioongea mbele yangu wakisema kwamba sisi kama viongozi tuko na jukumu la kujulisha wananchi ile kazi ambayo Dr. Samoei William Ruto anafanya. Ile miradi tunafanya Kenya mzima, lazima tushikamane na tushikane kama watu wa hapa nyumbani ambao tunajiita watu wa mlima. Sisi wale kutoka Meru, kutoka Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Nyeri, sisi wote ni watu wa moja. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Tusitawanyishwe hapa kwa mipaka, sijui lugha, sijui nini, tukatawanyika, tushindwe kuangalia na kupima serikali kwa miradi yake. Ombi langu hivi leo kwa watu wa Kirinyaga, ombi langu hivi leo kwa watu wetu wa hapa mlima, tushikane, tuzungumze lugha moja. Na nikimalizia, nimeona hapa, nimeona mpaka NACADA yuko hapa na kuna vijana wengi. Vijana tunasemekana sisi ndio viongozi wa kesho, lakini tuko na janga ambalo sisi wenyewe lazima tulizungumzie: drug and substance abuse. Matumizi yetu ya pombe, matumizi yetu ya mihadarati, familia zetu zinaangamia. Most of our families are affected by these menace. Na sisi kama viongozi tuko na jukumu la kuzungumza, na ndio maana leo nimeona mpaka Mercy ametia bidii na akaleta watu wetu wa NACADA hapa, kwa sababu tunafaa turaiane, tuzungumziane, tuelezane kinagaubaga the effects to the society. It is only the youth who make the greatest foundation or the fabric of the society. Na sisi tukisipochunga, tusipotia akili, safari ya kesho Kwa sababu tunategemewa, itakuwa ngumu kwa sisi wote. Na nikimaliza niambie Mercy asante sana na wananchi wa Kirinyaga kwa sababu ya kutukaribisha hapa nyumbani. Oni nkumenya nte mweni ya ntemi yako ethere mbweso Kimiru na Ameru tu atire, ukitaka kupika hauwezi pika na jiwe moja. Tuinthe twi mariko jikone, antu ba Kirinyaga, antu ba Meru, antu ba Tharaka Nithi, antu ba Embu, antu ba Nyeri, antu ba Murang'a, twinthe twi mari jikone. Iari rimwe rikia kwebela, iari rimwe rikia kuthuka, nyungu itiya. Asante sana na Mungu awabariki Mercy. Nashukuru sana.